Tayari imeshachezeshwa, Simba ikijikuta kundi D uso kwa uso na Union Sportive Gendarmerie Nationale kutoka mji wa Niamey nchini Niger, bila kusahau Reines Sportive Nahdat de Berkane ya nchini Morocco na The Association Sportive des Employés du Commerce Mimosas maarufu kama ASEC Mimosas Abidjan kutoka Ligue 1 ya nchini Cote d'Ivoire, Ivory Coast zamani. Hapa tunasema Simba tayari ina safari za kwenda Niger, Morocco na Cote d'Ivoire. Je, safari hizi zitakuwa za mafanikio? Kazi yangu leo ni kufanya tathmini ya kiufundi juu ya kundi D, hasa kwa kuwatazama Simba dhidi ya wapinzani wake. Kupitia uchambuzi huu utajua uzito wa kundi, timu zote zimefikaje hapa. Je, kuna matarajio yoyote kwa Simba kuelekea michezo ya shirikisho mwezi Februari? Mwisho kabisa nitakwambia nafasi ya Simba katika kundi D. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Kufanya hivyo ni kiunga mkono SoccerData na kuifanya iendelee kutoa kazi nyingine nyingi zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze. ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast. Hii ni ASEC Mimosas, klabu ambayo ndiyo yenye historia kubwa zaidi nchini Ivory Coast. Hii ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi, kwani tayari imeshabeba kombe la ligi nchini Ivory Coast mara 24, klabu bingwa Afrika mara moja, yaani mwaka 1998. Wachezaji wakubwa waliotoka nchini Ivory Coast wengi wamepitia katika klabu hii, ambapo kupitia akademi yao wachezaji kama Bonaventure Kalou, kiungo fundi aliyekipiga hadi PSG ya Ufaransa, Didier Zokora, kiungo wa dimba la chini mkato umeme aliyetikisa akiwa na Tottenham na Sevilla, bila kumsahau Bakary Kone, winga Teresa aliyetamba na Nice na Marseille zote za Ufaransa, na wengine wengi akiwemo Chuma Kolo Toure na Yaya Toure, gwiji wa Barcelona, Olympiacos, Monaco na Manchester City. Wote hawa vipaji vyao vimeibuliwa, kutunzwa na kukuzwa na klabu hii pendwa zaidi nchini Ivory Coast. Klabu hii haina ukubwa wa kuilinganisha na Ahly, lakini bado ina matumaini makubwa na mashindano haya. Hiki ninachokwambia kinajionyesha kupitia matokeo aliyoyapata katika safari yao hadi kufikia hatua ya makundi shirikisho Afrika. ASEC walianzia klabu bingwa Afrika hatua ya awali ambapo walikutana na Teungueth ya nchini Senegal. Katika mechi ya kwanza ugenini, ASEC walishinda kwa goli 1 kabla ya kushinda tena kwa goli 1 nyumbani. Hatua iliyofuata kuelekea makundi, ASEC walipangwa na Waarabu Chabab Riadhi D Belouizdad ya nchini Algeria, ambako katika mechi ya awali nyumbani ASEC walichapa CR Belouizdad goli 3-1 kabla ya kufungwa ugenini kwa goli 2-0. Faida ya goli la ugenini iliingiza Belouizdad makundi, huku ASEC ikishuka shirikisho Afrika na kupangwa na Interclub Rwanda ya nchini Angola ili kufuzu makundi shirikisho Afrika. Katika mechi ya kwanza nyumbani, ASEC ilishinda kwa goli 2-0 kabla ya kushinda tena ugenini kwa goli 3-2 katika mchezo wa marudio, na hii iliwapa tiketi ya kufuzu hatua ya makundi shirikisho Afrika. Matokeo haya bila shaka yanakupa picha fulani hivi. Picha inadhihirisha kuwa ASEC siyo timu ya kubeza. US Gendarmerie. Hii ni klabu kutoka kule nchini Niger. Ilianzishwa mwaka 1996 na mwaka 2021 ndio mwaka wa historia kubwa na klabu, kwani kwa mara ya kwanza ilichukua ubingwa. Klabu hii ambayo ina mafanikio kiduchu imeshiriki klabu bingwa Afrika mara moja pekee mwaka huu na shirikisho Afrika mara mbili, yaani msimu uliopita na msimu huu. Safari ya Gendarmerie hadi kufikia hapa ilianzia nchini Burundi ambapo walikutana na Les Messager Ngozi katika hatua ya awali, ambapo nyumbani walitoa sare ya 1-1 kabla ya kusafiri hadi Burundi na kupata ushindi wa goli 1-0. Matokeo haya yaliwafanya Gendarmerie kwenda hatua ya kwanza ili kufuzu hatua ya makundi, na huko walikutana uso kwa uso na mabingwa watetezi Al Ahly ya nchini Misri. Hapa alitakiwa mmoja aingie makundi, Al Ahly au Gendarmerie, ambapo katika mchezo wa kwanza nyumbani Gendarmerie walitoa sare ya 1-1 kabla ya kwenda kubanduliwa goli 6-1 ugenini na kulazimishwa kutupwa katika michuano ya shirikisho Afrika.
Kabla ya kufuzu makundi, Gendarmerie walikutana na Daring Club Motema Pembe ya nchini Kongo, ambapo katika mchezo wa kwanza Gendarmerie ilishinda kwa goli 2-0 nyumbani kabla ya kukubali kichapo cha goli 1-0 ugenini na hata kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. RS Berkane. Hii ndiyo timu aliko mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C na Tuisila Kisinda Speedman. Lakini pia RS Berkane inafundishwa na aliyekuwa kocha wa AS Vita Club Florent Ibenge. RS Berkane ni miongoni mwa timu 16 zinazoshiriki ligi kuu nchini Morocco. RS Berkane ni miongoni mwa klabu zilizoanzishwa zamani kidogo mwaka 1938, japo mafanikio yake ni kiduchu kwa upande wa ligi ya Morocco, lakini pia kwa upande wa kimataifa wameonekana kuwa kwenye fomu nzuri kwa miaka ya hivi karibuni. Msimu wa mwaka 2019-2020 RS Berkane walitawazwa kuwa mabingwa wa shirikisho Afrika, huku mwaka mmoja kabla, yaani msimu wa mwaka 2018-19 wakishika nafasi ya pili baada ya kupoteza katika mchezo wa fainali. Si hivyo tu, mwaka 2021 katika mechi kati ya mshindi wa shirikisho Afrika na klabu bingwa Afrika CAF Super Cup, licha ya RS Berkane kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Ahly, lakini bado aliweka historia ya kucheza CAF Super Cup. Katika kundi D, RS Berkane ndio timu pekee iliyoanzia katika michuano ya shirikisho hadi inaingia makundi. Simba na wengine wote walikuwa klabu bingwa Afrika wakachapwa na kushushwa shirikisho Afrika. Katika mechi yake ya kwanza RS Berkane walikutana na US Ben Guerdane ya Tunisia na kuichapa nje ndani kwa ushindi wa goli 1-0 na 4-0 mtawalia. Baada ya hapo wakakutana na APR ya Rwanda ambapo nyumbani walitoa sare ya kutofungana na kupata ushindi wa goli 2-1 ugenini. Ushindi uliowapeleka makundi na kuangukia kundi D. Hao ndio wapinzani wa Simba katika kundi D. Kati ya wote kitakwimu, Gendarmerie ndio wanaonekana underdog wakifuatiwa na RS Berkane, huku Simba na ASEC Mimosas wanaonekana kuwa giants wa kundi. Licha ya haya yote, kundi hili bado ni kundi zito kwa Simba, kwani timu zote zinaonekana kuwa nzuri, lakini pia timu tatu kati ya nne zimetoka klabu bingwa Afrika, hivyo tarajia ushindani mkubwa katika kundi. Nafasi ya Simba kuingia hatua ya robo fainali ipo, japo sio ya wazi kama wengi wanavyodhania, bali klabu inatakiwa kuweka mikakati kabambe mapema, hasa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili na kuhakikisha klabu inaimarika katika maeneo mengi, huku ikiwa na wachezaji wakomavu kwa michuano mikubwa kama hii. Je, ungependa kujua timu zote zinachezaje kiufundi dimbani? Upi ubora wao na upi ni udhaifu wao? Yote haya tarajia kuyapata hapa hapa ndani ya SoccerData, kwani kazi yetu ni kuhakikisha Simba inapata nafasi ya kusonga mbele zaidi. Ili kuiunga mkono SoccerData, lakini pia kupata uchambuzi unaofuata, subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.